Tumsikilize, huwa amesema pale ombi kubwa kutoka kwa mwezi wa 10 huu hapa. Alitoa kiongozi mkubwa aliondoka, hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kwamba Watanzania tunashukuru kutokuwepo na mgawanyiko katika nchi yetu. Tunashukuru hilo, tunashukuru hilo, tunashukuru. Na tunasema nchi yetu haitaki ukabila. Tunasema hivyo kwa sababu, na tunasema hatuna dini, na hivyo hatutaki kuzungumza masuala ya dini, hatutaki kuzungumza. Tumesema nchi yetu haina dini, lakini tukipata kiongozi wa serikali yoyote mwenye dini tutamwapisha. Akiwa Muislamu tutamwapisha kwa Qur'an. Akiwa Mkristo tutamwapisha kwa Biblia. Na hata akiwa mpagani tutaangalia jinsi gani kwanza kumwapisha, lakini lazima apishwe tu, lazima apishwe, apishwe, ataapishwa tu. Kwa hiyo dhumuni letu kubwa la Watanganyika na la Watanzania, wakati tunaunda Tanganyika na Zanzibar, lengo letu lilikuwa ni moja tu, kuweza kuangalia umoja wetu unafikia wapi, unafikia wapi, unafikia wapi umoja wetu, kwa sababu na sio umoja tu, ushirikiano wetu baina ya hizi nchi. Kwa hiyo tuzungumze hivi bila kuonana haya ya watu wote wale. Ikigundulika wewe ni mkabila au wewe ni mdini, hatutakuonea haya hata kidogo, hata kidogo, hata kidogo. Hatuwezi kwa misingi ya ukabila hapa, hatuwezi kwenda katika misingi ya ukabila, hatuwezi kwenda hivyo. Ndio maana tukasema nchi ya Tanzania ni nchi yenye kuvutiwa na mataifa mbalimbali. Kwa hiyo nizungumze hivi, nazungumza kwa sababu ni kipindi chetu cha kuweza kupeana mawili matatu miongoni mwa Watanzania. Watanzania wanataka umoja, Watanzania wanataka ushirikiano na katika masuala ya uchaguzi. Sasa mwezi wa 10 huu, mwezi wa 10 na mwezi tunakwenda kwenye uchaguzi. Kwa hiyo jitokezeni kwa ajili ya kuweza kuisaidia nchi yetu. Nazungumza haya mbele ya viongozi wa dini. Najua kuna viongozi wa dini wamesema astaghfirullah, nasema sivyo hivyo. Nikisema hivyo kwamba hatuna dini, lakini ninyi mna dini, kwa sababu hata viongozi wetu wakipata pale uongozi mnakuja kuwaapisha nyie viongozi. Kwa hiyo baada ya kuzungumza hayo, naomba niseme Tanzania tuendelee kuilinda na kuitunza tunu hii ya umoja, tunu hii ya amani. Kuna nchi huko zinapigana pigana tu ovyo ovyo tu, ovyo ovyo tu. Na hatutaki viongozi watakaozungumza masuala ya ukabila hapa, masuala ya vurugu vurugu, masuala ya maandamano maandamano. Kama unataka maandamano nenda Buguruni huko, nenda wapi huko, sehemu mbalimbali huko, nenda kaka kwenye vijiji vyako vya kihuni huni huko. Unataka kumaliza, kupoteza amani ya Tanzania kwa ajili ya uzuzu wako. Sisi hatutengenezi mazuzu katika nchi yetu. Hatutengenezi mazuzu katika nchi yetu. Tunatengeneza watu wenye akili zao timamu. Na ndio maana tuna viongozi wa dini leo hapa. Unataka na mazuzu, sasa tunataka kuona, tunataka kuona. Kaandamani huko. Zuzu mkubwa we. Kwa hiyo watasema baba kazungumza, lakini nazungumza kwa sababu ya manufaa ya Tanzania. Sijazungumza kwa sababu ya manufaa ya vyama vyenu. Vyama vyenu havinihusu mimi. Vyama vipo, lakini nilizungumza hata kauli yangu kwamba kama sitayaona maendeleo katika chama changu nitatafuta chama kingine. Kwa hiyo unavyozidi kufanya vizuri katika chama chako ndivyo unavyoweza kuimpress people. Kwa kuzungumza hayo nizungumze sana, kwa sababu sisi wazee tunaweza tukazungumza mambo mengine kwa sababu mzee huyu sasa anapoelekea sio kwenyewe huko. Asanteni sana kwa kunisikiliza.